Tumsifu Yesu Kristo, taifa la Mungu. Leo tarehe 7 Novemba tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Wilbrodi, askofu na mtawa. Wilbrodi, mtume wa Uholanzi, alizaliwa Uingereza mwaka wa 658. Alipokuwa na umri wa miaka 7, wazazi wake walimpeleka shuleni katika monastari ili akasomeshwe. Toka hapo aliingia utawani na kwa uongozi wa walimu wenye akili aliendelea katika maarifa ya dini kadhalika na katika maarifa mengine. Alipokuwa na umri wa miaka 30 alipadirishwa, akavuka bahari kwenda kuhubiri Injili kwa watu wa Uholanzi. Alijaliwa kuwaongoa watu wengi wakawa Wakristo katika dini Katoliki, akajengesha kanisa mjini Utrecht. Baadaye alisafiri Roma na huko alipata uaskofu kwa mikono ya Papa. Akarudi Utrecht ambapo alijenga kanisa. Baadaye akaanzisha monastari mjini Luxembourg ambayo ndiyo yakawa makao yake na kitovu cha utendaji wa shughuli zake. Toka hapa akaelekea tena kaskazini kuzieneza shughuli zake mkoani Uholanzi. Akaenda kaskazini zaidi ili kuhubiri nchini Denmark, lakini hakufanikiwa. Katika safari yake ya kurudi toka nchi hiyo, dhoruba ilimchukua ikampeperusha hadi kisiwa cha Heligoland. Kwa maoni ya wakazi wake, kisiwa hiki kilikuwa mahali patakatifu, na kwa hiyo walidhani ni lazima kabisa kulinda ukimya kila walapo, wanywapo kwenye chemchemi au kuchinja nyama. Wilbrodi akataka kuwasadikisha watu kwamba maoni yao yalikuwa potovu. Basi akabatiza watu watatu kwenye chemchemi yao, akachinja ng'ombe kwa ajili ya sikukuu. Muda wote alipokuwa anafanya hayo, alikuwa anazungumza kwa sauti. Wenyeji walikuwa na hakika kwamba Wilbrodi na wenzake watarukwa na akili, lakini wapi? Walipoona kuwa ni wazima kabisa, walikasirika sana na kujiuliza kama labda miungu wao walikuwa hawana nguvu tena. Baadhi yao walisema kwamba miungu yao ilikuwa na uvumilivu mwingi sana. Mfalme alipoarifiwa habari za matukio hayo, akaamuru misionari mmoja auawe. Basi mmoja wa waandani wake Wilbrodi akamfia Bwana Yesu. Kutoka kisiwa cha Heligoland akarudi Uholanzi, akateremkia kisiwa cha Walcheren. Hapo upendo na uvumilivu wake uliwavutia wengi kwenye dini ya Kikristo, lakini Wilbrodi alipoiangusha sanamu iliyoangaliwa na wenyeji kama mungu wao, kasisi wake akakasirika sana na kujaribu kumuua Wilbrodi. Huyo akafaulu kujiokoa, akarudi salama Utrecht. Dini ya Kikristo ilienea kwa utaratibu katika sehemu nyingi za Uholanzi. Mwendo wa wenyeji wa mkoa wa Friesland ambao wakati ule walikuwa bado wakali na wakorofi ulibadilika polepole. Mtakatifu Wilbrodi alifariki dunia katika monastari yake kule Luxembourg mnamo tarehe 7 Novemba mwaka 739. Alikuwa mzee mwenye umri wa miaka 81. Hati aliyoiandika yeye mwenyewe ipo bado imehifadhiwa mjini Paris, Ufaransa. Ndani ya hati hiyo aliandika kwamba alivuka bahari ya kaskazini mwaka wa